Haya jamani, habari ni za asubuhi. Naitwa Abdulmalik Molel ambaye niko hapa kwa kumwakilisha mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba nchini Profesa Mohamed Janabi. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya utalii tiba katika nchi ya Tanzania, na tumerudi na jopo la watu 14 kwa ujumla ambao tulikuwa India kwa muda wa wiki 2 kwa maana ya siku 13, na lengo kubwa ambalo tulikwenda kufanya kubwa lilikuwa ni kuangalia, kwa sababu tuone wenzetu ambao ni Wahindi. Hii ni nchi iliyopata mafanikio makubwa sana duniani katika swala la utalii tiba. Kwa hiyo tuliondoka na jopo la madaktari kutoka katika hospitali kubwa 4 hapa nchini, kwa maana hospitali ya Muhimbili ya Taifa, hospitali ya JKCI ambayo ni ya moyo, hospitali ya Moi kwa ajili ya mifupa na neuro, lakini pia tuliondoka na hospitali kwa maana ya Ocean Road, imejikita katika upande wa kansa. Hospitali zote hizi kubwa 4 taifa zilitoa wawakilishi ambao ni madaktari bingwa kutoka katika hospitali hizo. Lakini pia tuliondoka na kamati ndogo ambayo ilikuwa ni kamati ya kitaifa ya medical tourism ikiwa inaongozwa na mimi nikiwa namwakilisha mwenyekiti wangu ambaye ni Profesa Mohamed Janabi. Lengo la safari yetu kwenda India, kwanza kama tunavyofahamu, baada ya uwekezaji mkubwa ambao umekwisha fanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika upande wa sekta ya afya, uwekezaji mkubwa kwenye vifaa tiba, uwekezaji mkubwa kwenye upande wa majengo ya hospitali, uwekezaji mkubwa kwenye bobezi za hospitali zetu katika madaktari wetu, uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika sekta ya afya ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya hii miaka miwili, lakini na usimamizi madhubuti na bora kwa kupitia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa Wizara ya Afya pamoja na msaidizi wake Dr. Godwin Mollel pamoja na watendaji wakuu wa wizara hii, tayari imeonyesha idadi kubwa ya wahitaji wa sekta ya afya wanaotoka katika nchi jirani wanategemea kupata matibabu katika nchi ya Tanzania. Na katika vision ya Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza wazi kabisa kwamba sasa anafikiri kwa sababu ya nafasi tulionayo, kwa sababu ya uwezo tulionao ambao ni mkubwa compare na nchi zinazotuzunguka kwenye upande wa sekta ya afya, haoni umuhimu wa kwa nini Tanzania isiwe kituo cha utalii tiba. Lakini ili kufanikisha azma yake, kama mnavyofahamu, tulipaswa wahusika kwenye upande wa utalii tiba wakubwa kabisa huwa ni stakeholder, na wakubwa katika stakeholder huwa ni madaktari bingwa. Kwa madaktari bingwa bobezi kutoka kwenye hizi hospitali zetu kubwa 4 tuliamua kuondoka nao tukaenda kule ambako ndiko kunako lead utalii tiba duniani kwa sasa, na hao sio wengine isipokuwa ni India. Kwa tulifika India tangu tarehe 13 tuliondoka hapa ya mwezi wa 5, leo ni tarehe 25. Lengo la kuwa kule kwanza ni kuangalia zile hospitali kubwa ambazo kidunia zinafahamika katika swala la utalii tiba. India wanafahamika katika swala la utalii tiba. Hapa naongelea kina Apollo, naongelea kina Yashoda, naongelea kina BLK, naongelea kina Medanta, naongelea kina HCG, Rainbow, Maxi na hospitali zingine. Hizi ni hospitali ambazo duniani yeyote anayetoka katika dunia anayekwenda India hawezi kuongea chini ya kuzitaja hospitali hizi. Sasa sisi kama Tanzania na madaktari bingwa bobezi wetu tulisema kwa pamoja, hasa kwa kushirikiana na wakurugenzi wakuu wa hospitali hizi, kwa pamoja tukakubaliana kwa nini tusitoe wataalamu ambao pia ni madaktari bingwa bobezi, twende kwenye hospitali hizi kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania ulioko nchini Delhi unaoongozwa na Mheshimiwa balozi wetu Balozi Anisa, lakini na mwambata wa ubalozi ambaye ni Dr. Goloka. Yeye anahusika na masuala ya afya kama daktari. Tulikwenda na kupita kuona hawa wenzetu nini wanafanya, nini tunaweza kujifunza kutoka kwao, nini wanaweza kujifunza kutoka kwetu, la kwanza. Lakini la pili, Teknoloji ipi wao wanayotumia, teknoloji ipi sisi tunaotumia. La tatu, vifaa tiba vipi walivyo navyo, vifaa tiba vipi tulivyo navyo. La nne, sababu zipi zinazosababisha watu kuflow katika nchi yao, sababu zipi ambazo zinasababisha watu kuflow katika nchi yetu. La tano, wapi tushirikiane, wapi tushirikiane. Kama madaktari bingwa bobezi wako upande kwao na wapo upande wetu, kipi ambacho tuweze kushirikiana ili basi tuweze kwa pamoja, kwa sababu tufahamu kwamba India ni marafiki zetu wa muda mrefu katika upande wa afya na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo haya yalitupeleka, na sasa sisi kama kamati ya utalii tiba taifa tuliona hatuwezi kwenda peke yetu, ni lazima kutoka na jopo la madaktari bingwa na baadhi ya watumishi wa hospitali hizi, ili kila mmoja akaangalie sisi tuna nini, wao wana nini, wapi tuanzie, ili tuweze kutimiza azma na malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kuwa katika kituo cha utalii tiba. Kwa ujumla, tunashukuru sana. Tumepata ushirikiano mkubwa sana ambao kwa kweli hata hatukutegemea. Ushirikiano kutoka kwenye hizi hospitali kwanza zote tulizokuwa tumezilenga tumekutana nazo, lakini pia ushirikiano mkubwa kutoka kwa Balozi Anisa, balozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini India, pamoja na ushirikiano mkubwa kutoka kwa timu yake ya ubalozi. Ushirikiano mkubwa tumeupata. Ushirikiano mkubwa tumeupata katika hospitali. Madaktari wetu wameweza kukaa na madaktari wa kila hospitali tuliokutana nao na kujadili. Wamepata fursa ya kuingia kwenye theater za wenzetu na hata baadhi kuparticipate nini kinachofanyika kule ndani. Na leo tarehe 25 ambao tumerudi, leo tarehe 26 ambao tumeingia Tanzania, kwa kweli kwa kifupi tu niweze kusema ninawashukuru wale viongozi wetu wa kitaifa wa medical tourism. Kwanza nimshukuru sana Profesa Mohamed Janabi ambaye ndio mwenyekiti wangu na ndiye aliyeniamini kwa mimi kuongoza grupu hili kwa maono yake pamoja na msaada wa wakurugenzi wenzake wa hospitali kwa kuturidhia kwenda. Naamini alikuwa ni mawazo na maamuzi sahihi. Naamini walichotutuma tumekwenda kukifanya na sasa tumerudi. Jukumu letu kubwa ni moja tu. Tuko hapa, tutatathmini tuliyoyaona, tutatathmini yale ambayo tunaweza kuyafanya, yale ambayo kwa njia moja ama nyingine bado muda wake kuyafanya. Hatutasubiri muda, tutashirikiana na marafiki zetu kwa yale ambayo tumekubaliana nao, ili mradi tuhakikishe safari hii ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya utalii tiba ianze mara moja na kiuhalisia imekwisha anza. Kama mnavyofahamu, wiki mbili tu zilizopita jopo la madaktari kutoka JKCI, madaktari bingwa wa moyo, walikuwa Malawi na kurejista zaidi ya watu 700 ambao walikuwa wanahitaji huduma ya afya. Naamini hiyo ni mojawapo ya dalili nzuri. Sasa na hawa madaktari wenzetu ambao tumekuja nao kutoka India wanayo mengi walioyaona, wanayo mengi ambao wanaona yapi wako tayari kuyafanya kuanzia sasa hivi na kuendelea. Kwa ujumla, mimi nishukuru na niipongeze nchi yangu ya Tanzania. Kwa kweli tuko mbali sana katika sekta ya afya. Kuanzia sasa hivi na ridhaa yao ya sisi kuondoka kwenda nje na hasa katika nchi ya India, wategemee makubwa, wategemee mengi ambayo tunaweza sasa tukikaa na viongozi wetu wa hospitali tutajua wapi pa kuanzia. Asanteni na nashukuru sana.
Ndugu waandishi, mkawaambie asilimia kubwa ya huduma za moyo zinazopatikana India na Tanzania zinapatikana. Zipo chache ambazo bado kweli tunasema tunahitaji kuongeza taaluma, lakini pia kuongeza na vifaa, lakini kwa asilimia kubwa zinazopatikana nje na hapa kwa sasa tumepiga hatua, na hata zile rufaa zimepungua kwa asilimia kubwa sana, hii kuonyesha kwamba tumesogea mbele sana katika hii fani ya upasuaji wa moyo na tiba za moyo za watoto na wakubwa.
Habari ya asubuhi. Mimi kwa majina naitwa Dr. Nicephorus Rutabasibwa. Mimi daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Pamoja nami niko pamoja na Dr. Anna Lemunge ambaye yeye ni mtaalamu wa dawa za usingizi. Tumeenda safarini India kama walivyosema wenzangu. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuangalia mambo mawili au matatu. La kwanza ilikuwa kuangalia ile nguvu yetu sisi ni nini kama taifa, kama serikali, kama hospitali.
Na tulikuta nguvu yetu kweli iko katika wataalamu wa afya tulionao, madaktari pamoja na manesi na watu wengine ambao wanatusaidia. Hatukukuta tofauti sana kati ya kule na huku, kwa sababu ile uwezo wa kufanya kazi ambao wanazifanya tunaweza tukazifanya sisi, alafu tukakuta nguvu yetu nyingine ni vifaa, vifaa kwa maana ya teknolojia. Wana vyumba vizuri vya upasuaji ambavyo na sisi pale tunavyo, wana vifaa vya kufanyia uchunguzi kama MRI, CT scan ambazo tunazo, na sisi tuna MRI ya Tesla 3 pamoja kama na kwao. Lakini tumejikuta tuna vifaa vingine ambavyo navyo ya matibabu kama kutumia microscope, kama kutumia zile endoscope, na wana kifaa cha angio suite ambacho na sisi tunazo. Kwa hiyo hizo ndo nguvu zetu ambazo tumezipata. Kuna sehemu moja labda mahali pengine pa kuongeza, labda ni katika kuongeza zile teknolojia ambazo ni za karibu kabisa. Kwa mfano tumekuta wanatumia zile robots ambazo wenyewe hawana miaka 5 tangu waanze kuzitumia. Kwa hiyo nadhani na sisi tunaanza kwenda huko, ni mahali pa kuongeza na kuangalia kama teknolojia tunaweza tukaipata. Lakini tumeweza kuangalia tunaita opportunity. Tumeweza kuangalia opportunity za kufundishana kwa maana ya kufanya camp, kufanya vitu tunaita fellowship, lakini na kuweza kuwafundisha madaktari wadogo waweze kufikia hali ambayo na sisi tulipo. Kwa hiyo tumeweza kupata hata nafasi za kupata sehemu ya kujifunza kwenye baadhi ya vyuo ambao tumevitembelea kule. Mbali na hiyo, nadhani tuko tayari na mambo mengine kama walivyosema yatakuwa yanakuja wakati tunaendelea na tuweze kusubiri. Asante.
Pale Moi mna madaktari wa kutosha wa usingizi?
Madaktari wa usingizi tunao wa kutosha, na ni madaktari ambao wamebobea katika kufanya operation za ubongo na kufanya operation za mifupa vile vile. Tunao wa kutosha.
Hata wa neuro tu department yake anaweza kuongelea capacity jumla madaktari wake kwenye hospitali.
Okay. Kuna jambo jingine pia kwenye matibabu ya saratani kwa kutumia tiba mionzi. Hapa kwetu tunayo mashine, lakini kwa kule kwao pia wana mashine ambao ni nzuri zaidi, iko mbele kiteknolojia. Kwa hiyo tunaamini kwa sasa tutaanza, lakini tungependa pia tufikie kule waliko kwa kipindi hiki. Yeah.
Saratani, mmejifunza nini? Mmeona kitu gani kipi ambacho na nyinyi mnatakiwa muongeze katika kuboresha utalii tiba ili kuvutia wagonjwa kutoka nchi mbalimbali kuja Tanzania? Mmejifunza nini? Unaweza kaendelea.
Okay, naitwa Dr. Caroline Swai, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka taasisi saratani Ocean Road. Pia ni mwakilishi wa kamati kuu ya utalii tiba taifa, ni mmojawapo wa wajumbe. Tulienda nchini India, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa jumla ya madaktari watatu kujifunza kuhusu utalii tiba, nini ambacho wanafanya ambacho kimewafanya wafanikiwe kwenye hii tasnia ya utalii tiba. Tumetembelea hospitali tofauti nyingi karibia 10 na zote tumeona tofauti yake, lakini ambacho naweza kusema kwa upande wa matibabu ya saratani hatuna tofauti kubwa sana, nikimaanisha kwamba matibabu ya dawa za saratani wanazo na sisi tunazo, mashine wanazo na sisi tunazo pia hapa nchini. Ule mtambo wa PET CT scan ambao wananchi wengi walikuwa wanakimbilia nchini India, na sisi ndani ya miezi michache utaanza kufanya kazi pale kwetu taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hiyo tunasema kwa matibabu ya kwa hii dhana ya utalii tiba tunasema tuna pa kuanzia kwa sasa na tunaweza kufanya utalii tiba kwa pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Cha tofauti sana ni naweza kusema ni viwanda ambavyo wanavyo nchini kwao ambao vinafanya upatikanaji wa huduma fulani ikiwemo dawa za saratani iwe ni kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi anakuwa anaipata pale inapohitajika. Yeah.
Tunakushukuru sana. Unaweza kaendelea.
Asante. Mimi naitwa Dr. Jonathan Mngumi, ni daktari bingwa na daktari bingwa wa magonjwa ya figo hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ni mmojawapo wa timu ambao ya madaktari na watumishi wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambao tulienda India katika hii ziara ya utalii tiba nchini Tanzania. Tulikuwa madaktari watatu na mtumishi mwingine mmoja wa mambo ya ustawi wa jamii. Tumejifunza mengi Kwa upande wa figo tumeona wenzetu wako katika nafasi nzuri ya kutoa hizi huduma kama sisi tu, na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo wanafanya upandikizaji wa figo, wanafanya huduma za dialysis na huduma nyingine za magonjwa ya figo. Tumeona pia wana utaalamu wa kisasa wa kutumia njia hizi za tundu dogo, laparoscopic donor nephrectomy, na pia wana uwezo wa kutumia marobot katika kupandikiza. Hizo zote na sisi huku kwetu tutazileta, lakini tulipo ni sehemu nzuri ambayo tunaweza kuendelea kufanya huu utalii tiba. Pia madaktari bingwa wengine ambao tulishirikiana na wataalamu wengine tulienda nao wameweza kuona katika nyanja zao mambo mbalimbali ambao wenzetu wanafanya ambao yanaonekana kuwa na tija na yatafaa na kunufaisha nchi. Kwa hiyo tutakaporudi katika sehemu yetu ya kazi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tutaboresha na kushauri mambo tuliyoyaona ili basi katika hii dhima ya utalii tiba nchini iweze kwenda vizuri na tuweze kufanya vizuri katika hilo.
Labda swali moja kwenye upande wa
Kwa kweli kwa upande wa vifaa tuko vizuri. Kwa upande wa vifaa viko vizuri, mashine za uchujaji damu za dialysis tunazo mashine za kisasa kabisa hapa kwetu ambazo tumeona wenzetu pia wanazo, lakini tumeona wanapunguza gharama za matibabu. Magharama za matibabu wanazipunguza, serikali ya India inachangia katika matibabu hayo, na pia wana viwanda vya kuzalisha vifaa vingi vya matibabu ya magonjwa ya figo pale pale nchini kwao. Hiyo inapunguza gharama. Lakini pia tumeona wana utaalamu ambao na pia tunaufahamu lakini hatutumii hapa nchini wa kutumia zile figo bandia, tunaita dialyzer, kwamba mgonjwa mmoja anaweza akaitumia mara 6. Hiyo inapelekea kupunguza gharama. Kwa hilo pia na sisi tumeliona na tutalishauri namna ya kulifanyia kazi hapa nchini kwetu.